Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amezungumzia uwezekano kwamba Uturuki inaweza kuingia Israel kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina, ikiwa ni hatua kubwa katika maneno yake makali dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi kuhusu vita vya Gaza. Hata hivyo, haikuwa wazi sana ni aina gani ya kuingilia kati au namna ya kuisaidia Palestina katika vita dhidi ya Israel huko ukanda wa Gaza. Erdogan akiwahutubia wanachama wa chama chake tawala cha Haki na Maendeleo katika mji wa Bahari Nyeusi wa Rize, amesema kuwa Uturuki inapaswa kuwa na ushupavu ili Israeli isiweze kufanya madhara zaidi kwa Palestina. Rais huyo amenukuliwa akisema kama Uturuki ilivyoingia Karabakh, kama ilivyoingia Libya, inaweza kufanya hivyo tena Israel, na kwamba hakuna tena sababu ya kutofanya hivyo na lazima Uturuki iwe na nguvu kuchukua hatua hizo. Erdogan amesema hayo akimaanisha msaada wa Uturuki kwa nchi ya Azerbaijan katika mzozo wake na Armenia mwaka jana na uingiliaji wake wa kijeshi kwa nchi ya Libya. Wakati wote wa vita huko Gaza, Bwana Erdogan amesimama upande wa Hamas, kundi lenye silaha la Palestina ambalo lilidhibiti Gaza na kushambulia Israeli Oktoba 7, 2023, akilitaja kama shirika la ukombozi, huku akiikosoa vikali Israel na kumlinganisha waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu na Adolf Hitler. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Uturuki na Israeli ulivunjika miezi ya mwanzoni ya vita, na mwezi Mei 2024 Uturuki ilipotangaza kusimamisha biashara zote na Israel. Licha ya kauli za Bwana Erdogan na sera ya Uturuki ya kuruhusu wahusika wa kisiasa wa Hamas kusalia nchini humo, Uturuki haijacheza nafasi yoyote ya kijeshi katika mzozo wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Bwana Israel Katz amemjibu Bwana Erdogan akimshutumu kwenye mitandao ya kijamii kufuata nyayo za Saddam Hussein wa Iraq aliyeuawa mwaka 2006. Baadaye leo Jumatatu, mkurugenzi wa mawasiliano wa ikulu ya Uturuki Fahrettin Altun kwenye mitandao ya kijamii amesema kwamba Uturuki ni taifa kubwa na linalowajibika, lililojitolea kwa amani na utulivu katika eneo hilo, na kwamba mtu yoyote ambaye ni wazimu vya kutosha kupima mipaka yao atapata jibu la haraka na thabiti. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.